Kinyume na kuyahalalisha, basi huyo hakufurishwi. Ila wapo waliokengeuka kwenye haya, wakaenda kwenye mambo ambayo siyo ya sawa, wakakufurisha baadhi ya watu. Jambo la pili, wal Qur'anu kalamullahi ghairu makhluqin bijami'i jihatihi, na Qur'an ni maneno ya Allah na wala siyo kiumbe kwa njia zake zote, akiwa na maana kuwa ile Qur'ani ikiandikwa, ikisomwa, ikihifadhiwa, ile kama ilivyokuwa ni maneno ya Allah, asili yake haibadiliki kwa sababu ya kuandikwa ikawa kiumbe, haibadiliki kwa sababu ya kuhifadhiwa ikawa kiumbe, haibadiliki kwa sababu miongoni mwa sababu ambazo pengine sio kuwa tu imechorwa kwenye msahafu au kwa sababu tu imehamishwa kwenye mashafu, yabakia vile vile kwamba ni maneno ya Allah jalla wa ala. Na hapa kuna watu ambao wao huitwa al-lafdhiyya, ambao wao wanasema kwamba Qur'ani sawa ni maneno ya Allah, ila vile wakati unasoma inakuwa pale sio maneno ya Allah, inakuwa sio maneno ya Allah. Na wakawatahini watu kwenye hili. Itikadi ya sawa kwenye hili, sauti yako wewe, kama alivyosema al-Imam Hafidh Ahmad ibn Ali al-Hakami kwenye Sulamul Usul, fasautu wal alhanu sautu al-qari lakinnama al-matluu qawlu al-bari. Sauti na zile alhan na ghamati za mtu kama anavuta, hiyo ni sauti ya msomaji, lakini kile kinachosomwa ni maneno ya Allah jalla wa ala, hayawi kuwa ni maneno ya anayesoma, kwa sababu alkalamu yudhafu ila man qalahu mubtadi'an, maneno huegemezwa kwa yule ambaye yeye kayasema mwanzo, na ambaye alianza kuyasema haya maneno ni Allah jalla wa ala. Kwa kitendo tu cha mtu kusoma Qur'ani haibadiliki ikawa ni maneno ya msomaji. Na pia kuna adilla mbalimbali kuhusu hili kuonesha kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah na wala sio kiumbe, kama wanavyoitakidi al-Ibadhiyya, na wakapita kwenye hilo kwenye mapito ya Jahmiya kwamba Qur'ani ni kiumbe. Na nilisema Jahmiya wanasibisha kwa nani? Sababu tumehudhuria daura takriban, naweza nikasema kwa muadhamu ya watu, alhamdulillah, Allah walipe khairi, wamehudhuria daura zote na tumeongea. Jahmiya wanasibisha nani? Jahmiya nisbatan ila man? Safwan. La nuriduka ya Abal Abbas, nuridu ghairak. Haya tunataka wale ambao wamehudhuria ustadhi, haya tuachie sisi. Atukumbushe hapo kwamba ni Jamu bin Safwan wanasibisha okay. Na nilisema kwamba watu wa bid'a wote wanasibishwa kwenye moja ya mambo hayo mawili. Naam, nini na nini? Na niliyasema haya mambo kwa wakati tunasoma kile kitabu Manahij wa Usulu Ahli al-Bid'ah. Watu wa bid'a wote kwa makundi na njia zao zote wanasibishwa kwenye moja ya vitu viwili. Naam. Mmeshasahau tayari au mmeacha kiuyu hayo? Maana tulisema kiuyu. Tulisema ima iwe ni kwenye yule muasisi wa ile kundi lao au kwenye ile bidaa yao. Kama Jahamia inasibishwa kwa nani? Muasisi wa kundi lao. Lakini Al-Khawarij wamenasibishwa kwenye ile bidaa yao ya khuruj, na kadhalika Mu'tazila wamenasibishwa kwenye ile bidaa yao ya i'tizali. Na katika mambo ambayo yanaonesha kwa kuendelea kuwa Qur'ani ni maneno ya Allah na wala sio kiumbe, ni pale ambapo tunajua wazi wazi kwamba haifai kutaka hifadhi kupitia kiumbe. Ili jambo ni ushirikina, na kama lau ingelikuwa Qur'ani ni kiumbe, Mtume basi angelifanya ushirikina, kwa sababu alisema a'udhu bikalimati llahi at-tammati min sharri ma khalaqa.
Maneno ya Allah, laiti ingelikuwa ni kiumbe basi ingelikuwa mtume kafanya ushirikina. Alitaka hifadhi kupitia maneno ya Allah ambayo sio kiumbe, na lau kama ingelikuwa ni kiumbe basi ingelikuwa kafanya kosa. Kwa hiyo Qur'ani sio kiumbe, ni maneno ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia wengine husema kwamba katika mambo ambayo wanaonyesha kwamba Qur'ani ni kiumbe ni kauli yake Allah aliposema Allahu khaliqu kulli shay'in, Allah yeye ndiye muumbaji wa kila kitu. Wakasahau kwamba Allah kakusudia vyenye kuumbwa, yeye ni muumbaji wa kila kitu, lakini vyenye kuumbwa. Na ndio maana ulama wakasema kwamba Allah sawa ni muumbaji wa kila kitu, ila huwezi kusema kwamba kaumba dhati yake. Huwezi kusema hivyo kwa sababu tu ya kuhukumia ile umum au itlaqi iliyokuja kwenye ile aya Allahu khaliqu kulli shay'in, huwezi ukasema hivyo. Na mengineyo mengi ambayo wameyataja ulama katika hujaji na barahin juu ya kwamba Qur'ani siyo kiumbe, ni maneno ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika walqadaru khairuhu wa sharruhu min Allah ta'ala. Sisi tuiache ile anna ambayo kaanza nayo kule, anna al-imana, tuiache hiyo anna, hatuanzi hatuanzi tena, tunaiacha ili sentence iwe inaanza upya, hatufanyi wao, yani hatufanyi istinafia. Walqadaru khairuhu wa sharruhu min Allah ta'ala, na qadar ya khairi yake na ya shari yake hii yatoka kwa nani? Allah jalla wa ala. Lakini kwenye upande wa kutaja kiujumla, sio kwenye upande wa kunasibisha kimoja kimoja. Wakati wa kunasibisha kimoja kimoja, shari haiegemezwi kwa Allah jalla wa ala. Ndio maana Allah akasema, wama asabaka min sayyi'atin famin nafsik, na lile ambalo limekupata wewe katika baya, uovu, hili latokana na nafsi yako, kwenye upande wa kuliegemeza lenyewe kaa lenyewe. Lakini kwenye upande wa kuyataja kiujumla ya kheri na ya shari, qul kullun min indillah, yote hayo yanatoka kwa nani? Allah jalla wa ala. Yeye ndio Allah kapanga. Na pia vile vile kuna sehemu ambazo ulama wamezitaja kwamba haifai kwenye sehemu hizo alihtijaju bilqadar, kutolea hoja kuhusu qadar. Kwanza inda almaasi, kwenye maasi, kwamba wewe wakatazwa ovu alafu wasema kwamba Allah kapanga. Sasa ustadhi bwana, nataka ujue na mimi niende msikitini, lakini ndo Allah kapanga, ishia hapo. Hapo amesema ulama ili jambo sio la sawa, bali hii ni hoja ambayo waliitoa washirikina, lau shaa Allahu ma ashrakna, kama lau kama Allah ingelitaka tusingelimshirikisha yeye. Wakaegemeza ushirikina wao kwenye nini? Qadari ya Allah. Bali wamesema ulama, sehemu ambayo yatakiwa mtu aegemeze jambo lake kwenye qadari ni inda almasaib, kwenye misiba na kwenye matukio ya kuhuzunisha. Asa isiwe yakitokea ya maasi yaegemeza kwa Allah, yakitokea misiba wewe una hali ya jazaa na mfadhaiko, isiwe hivyo. Kisheria maasi hayatolewi na hapatolewi hoja kuhusu hayo maasi kwenye upande wa qadar, na sahihi ni kwenye nini? Masaib, mitihani, misiba. Hapo mtu ndo anasema, anaweza akasema kwamba Allah kapanga, fulani kapatana kadha kadha kadha, Allah kapanga. La, sio kusema kwamba eti kwamba fulani bwana atamwambia swali kisha asema kwamba Allah kapanga, sababu haya ni maasi. Aswali afu haswali afu sema Allah kapanga, haishilizia hapo. Kadhalika akaendelea kusema shekhe, wa khairu hadhihi al-umma, lakini ingawa kuna anna imeanza huko kama nilivyowaambia, kwa maana pia yafaa kusema wa khaira hadhihi al-umma, ili ni eke sawa zaidi, pengine huenda ikawa mtu akaja nikamtatiza nikisoma, inabidi niende kama kulivyo Andiko kwa sababu munasaba wa kilugha unaruhusu. Wa khaira hadhihi al-ummati ba'da nabiyiha Abu Bakr as-Siddiq, thumma Umar ibn al-Khattab, thumma Uthman ibn Affan, thumma Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum. Na bora ya huu umma baada ya nabii wake, kwa maana baada ya nabii wa huu umma ni Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, kisha Umar, kisha Uthman ibn Affan, kadhalika thumma Ali ibn Abi Talib, Abu Turab au Haidar, katika majina ambayo alikuwa akiitwa Ali radiyallahu anhu. Na lakini tulisema kuwa wale makhalifa wanne wale wote ni wakwe zake Mtume. Sasa nataka mmoja nibagulie ukwe kivipi, yani sahaba huyu Mtume alioa kwake au huyo sahaba alioa kwa Mtume? Na ni jambo sahali kwa sababu tumeshalielezea. Wote ni wakwe za Mtume, wote wale al-khulafaul arba'a. Naam, Mtume alioa kwa Umar. Kwa munasaba wa ukwe kwa Mtume na Umar ni kule Mtume kuwa mtoto wa nani? Umar. Kisha Abu Bakar alioa kwa Abu Bakar Mtume, naam. Kisha Ali alioa kwa Mtume, kisha na Uthman naye alioa kwa Mtume. Swali jingine, alioa kwa Mtume na Mtume alioa kwake, majina yao wanaitwaje hao wanawake? Wanawake ambao Mtume aliooa kwa hao masahaba au masahaba wanawake waliooa kwa Mtume wanaitwaje? Tuanze kwa Abu Bakar. Umesema kwamba Mtume alioa kwa Abu Bakar, alimuoa nani? Aisha. Umesema kwamba Mtume alioa kwa Umar, alimuoa nani? Hafsa. Na kadhalika umesema Uthman alioa kwa Mtume, alimuoa nani? Thumma alioa wawili, kisha Ruqayya. Kadhalika Ali naye alimuoa nani? Fatima radhiyallahu anhunna. Kadhalika, kwa hiyo hawa ndio wabora, na nilisema kwamba ulama walitofautiana baina ya Ali na Uthman kuwa nani mbora, ila hawakutofautiana kwenye nani ambaye alitangulia kwenye ukhalifa na ukhalifa wake ni wa haki. Hawakutofautiana, ili hakuna shaka kwamba aliyekuwa ni khalifa wa kutangulia dhidi ya mwenzake ni Uthman, ila kwenye upande wa afdalia, nani mbora, kuna khilafu baina ya Uthman na Ali, lakini kauli iliyokuwa rajih ni Uthman kwamba huyu ndiye mbora dhidi ya Ali, na hili amelithibitisha hata al-Imam Ibn Abi Daud kwenye haiya yake rahimahullah. Kadhalika wahumul khulafa'ur rashidun al-mahdiyun, na wao ndio makhalifa waongofu walioongozwa ambao Allah jalla waala aliongoza. Kadhalika akasema wa anna al-asharata alladhina sammahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa shahida lahum bil janna ala ma shahida bihi wa qawluhu al-haqq, na kwamba wale maswahaba 10 ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataja wao na akawashuhudilia wao pepo, wao wako kwenye yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwashuhudilia kwayo. Alishuhudilia kwamba hao ni masahaba wa peponi, basi wote peponi. Na yule ambaye alishuhudiliwa kwamba huyo motoni, basi huyo motoni, lakini si katika masahaba, katika kufar. Min babil mithal kama Abu Lahab, huyu wazi wazi ni motoni, tena ni mukhallad, kwa sababu kumekuja aya juu ya hilo. Na kadhalika vile vile na mengineo mengi ambayo yamethibitishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna upande wa kuthibitisha ubora wa masahaba bil umum, na kadhalika kuna ule upande wa kuthibitisha ubora wao bil khusus.
Na ukienda kwenye upande wa kule kushuhudiliwa pepo kuna bil khusus na bil umum. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja baadhi ya masahaba bil khusus kama Abu Bakar, kadhalika kama Uthman na wengineo katika masahaba ambao hawa walibashiriwa pepo, yani muda wa kuwa wao la zalu ahyaa, hawajaacha kuwa wapo hai. Lakini kuna wale ambao wamethibitishiwa wao pepo bil umum, kama Allah jalla wa ala alivyosema, wa kullan wa'ada Allahu alhusna. Kwa hiyo kuna kuwathibitishia pepo masahaba kwa upande wa khusus na umum. Lakini ulama kama alimamu Ibn Hazm rahmatullahi ta'ala alayhi akasema kwamba masahaba wote peponi, masahaba wote peponi, yeye kakata kauli hivyo. Na kadhalika vile vile wa qawluhu alhaqu, na kauli yake mtume ni haki, alivyoongea yeye kwamba wao ni wa peponi, kule kuongea kwake ni kwa kweli na ni haki, na watakuwa kama ambavyo mtume kaelezea. Kadhalika watarahumu ala jamii ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kuwatakia rehma maswahaba wote wa mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwatakia rehma wao. Na bali miongoni mwa alama za watu wa bid'a ni kuwatukana masahaba, na miongoni mwa alama ambazo wamepambanuka nazo mashia na kadhalika al-ibadiyya ni kuwatukana masahaba, ijapokuwa baina ya makundi haya mawili al-ibadiyya wanatakia sana kwenye upande wa kutaja kumtukana sahaba yoyote. Kuna akhi alinitajia kwamba yeye sababu ipo Omani, anaambia akhi, hawa hata Aisha hawamkubali. Nimegundua kabisa kwenye vitabu vyao hata Aisha hawamkubali, ila wana msingi wao wa taqiya, kukudhihirishia kinyume na ambavyo wao wanaitakidi. Kwa anaweza akamtaja Aisha akasema radhiallahu anha, na kwenye moyo wake ana itikadi ya kwamba ni mal'una, Aisha kalaaniwa. Au anaweza akamtaja Umar akasema radhiallahu anhu, na kwenye itikadi yake Umar ni mal'un. Hii ni hali ambayo wapo nayo, ndio maana ukakuta kwamba hata ukifanya mukarana baina ya pale ambapo wanahojiwa, hata mimi leo nimeona leo sauti kadhalika na video ya moja kati ya maibadhi anahojiwa, ni ipi maukifu ya maibadhi kwa maswahaba, akasema kwamba maswahaba ni watu ambao wao wanaheshimiwa, na miongoni mwa misingi ya itikadi zetu sisi ni alkafu amma shajara bainahum, ni kuyanyamazia na kujizuilia na yale ambayo yalipita baina yao katika masala ya fitan. Lakini ikawekwa video nyingine, huyu huyu anaongea akiwa Omani, akiwa anawatukana masahaba huyu huyu. Kwa hiyo akiwa wana watu wana msingi wa taqiya, lakini wakiwa peke yao wanadhihirisha yale ambayo wao yapo katika vifua vyao, katika hikdi kadhalika na chuki dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika misingi ya Ahlus Sunna ni kuwatakia rehma kadhalika na kuwataja kwa wema, na ili Allah jalla wa ala kalitaja ndani ya Qur'an kama wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu, kuonesha kwamba wale ambao wao watawafata wale waliokuwa wametangulia nyuma mwanzo, masahaba waliotoka Maka wakaenda Madina, na wale wa Madina waliowapokea waliotoka Maka, na wale ambao wao watawafata hawa kwa wema, kwa maana kwamba kutokuwatukana, kutokuwakejeli na kutokutaja makosa yao ambayo haya ni ya kibinadamu. Na kadhalika Allah jalla waala alishataja wazi wazi kwamba wao kanini kawasamehe watakaokuwa wamepita katika mapito haya yaliyokuwa yamethibiti juu yake bil adillati alqur'aniyya wa bil ahadithi an-nabawiyya wa bilfahmi alladhi jara alayhi as-salafu salih, na kupitia ufahamu ambao walipita juu yake Wema waliotangulia hawa watakuwa wameridhiwa, na sio kuanza kusema kwamba lakini Muawiya alifanya hivi, lakini fulani alifanya hivi. Aliyekosewa ambaye ni Allah ashasema akawasamehe, wewe yakuuma nini? Yani yule ambaye yeye ndiyo alikosewa, kwani alichokifanya Muawiya mfano tujalie na tuhukumie mimbabi ifradh, ni dhulma, alikudhulumu wewe? Kama hakukudhulumu wewe, aliye mdhulumu na kadhalika na Allah aliyemuumba yeye huyu mdhulumuji kataja kumsamehe, wewe watia shindi kwenye kosa ya nini? Kwamba eti kadha kadha ni muovu, sawa sawa na kwamba mwenzako kakukosea wewe, alafu hapo hapo ukamsamehe, kisha kuna mwenzako kila saa anasema lakini alikukosea yule, si kashasema kuwa kamsamehe. Wataja la nini? Wataja kosa la nini hali ya kuwa Allah kataja kwamba kawasamehe wao? Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, wote Allah jalla wa ala kawaandalia wao pepo na akawahidi jambo hilo. Kadhalika walkafu amma shajara bainahum, na kujizuia kutoka na yale ambayo yalipita baina yao katika masala ya fitna. Wao ni binadamu na makosa ambayo yalitokea baina yao wao, hayo wamesema ulama, itikadi iliyokuwa ya sawa ni kunyamaziwa, kwa sababu ni fitan, na hali ya kuwa wao hawatoki kwenye daraja ya kwamba ni ulama, na kama ilivyokuwa julikana katika sheria, ulama ambao ni mujtahidun watakapokosea watakuwa wana malipo ya sampuli moja, kisha lile kosa lao husamehewa, ila wakipatia kwenye ijtihadi yao watapata malipo ya ijtihadi yao, kadhalika na malipo ya nini? Malipo ya pili nishaelezea haya pia kwenye daura ambayo imetangulia. Kwa yote niulize haya. Mimi napenda sana nikiongea kitu kimetangulia basi niulize. Malipo ya nini? Ya kupatia kwao na nini? Ijtihadi yao. Sasa wao walikosea kama binadamu, kosa wamesamehewa na wanapata yale malipo ya ijtihadi yao. Sasa sio kusema kwamba lakini Husaini mwenyewe aliambiwa usitoke usiende huko Kufa, akajitia ubishi. Mbishi ilikuwa huyo, na nikasema katika ulama kwamba Husaini alikuwa mbishi, na mengineo mengi ambayo yatakiwa yasitokee kwenye ndimi za watu, kwa sababu yanatia dosari katika itikadi, na kujizuia kutoka yale ambayo yalipita na kutokea baina yao. Wa anna Allaha jalla wa ala ala arshihi bainun min khalqihi, na kwamba Allah jalla wa ala yeye yupo juu ya arshi yake, ay bidhatihi, bidhati, na yeye amejitenga na viumbe vyake, kwa maana bidhatihi. Na ile aya huwa ma'akum ainama kuntum, ile maia pale muktadha wake ni elimu. Wa huwa ma'akum ainama kuntum ay biilmihi, sio bidhatihi. Allahu jalla wa ala ala al-arshi bidhatihi wa huwa ma'ana ainama kunna biilmihi. Kusema kwamba Allah yupo kila sehemu ni itikadi fasida, na kusema kwamba Allah jalla wa ala yupo na hana sehemu ni itikadi fasida, na ni katika mambo ambayo yaonesha ufisidifu wa baadhi ya itikadi za watu. Yani Allah jalla wa ala kathibitisha wazi wazi kwenye aya nyingi, na kadhalika ukiangalia al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi kataja kwenye kitabu chake Ijtima'ul Juyush al-Islamiyya ala harbi al-Mu'attilati wal-Jahmiyya, kataja hujaj mbalimbali kuhusu kuonesha kwamba Allah yupo juu. Kataja hoja za kiakili mpaka hoja za kiqur'ani, mpaka hoja za kiahadith, mpaka hoja za maneno ambayo wameyataja ulama katika as-salaf kuthibitisha kwamba Allah jalla waala yuko wapi? Yuko juu. Na pia waliliandikia vitabu hili ulama ambao wao wametangulia, lakini pia wapo wengi sana, hasa hasa asufia ambao wao wameshikaliwa na raya na bendera ya kuonesha kwamba Allah jalla waala yuko popote au yupo hana sehemu, na hali ya kuwa baadhi ya Watu wanapokuwa wanawakosoa kwenye hili wakaonekana kwamba hizi itikadi za kizayuni, bali baadhi ya watu wanatukana watu wa sunna kwa kashfa mbalimbali. Wa khusu bidhikri Yusufu Diwani, katika watu ambao wameenda kwenye mfumo wa kutwani watu wa sunna sana na kuwatukana, na yeye anatukana huku anasema kwamba hawa mawahabi miongoni mwa simati zao, alama zao ni kutukana watu. Kasahau kwamba hapo hapo yeye anatukana watu wa sunna, na kashfa mbalimbali ambazo wanazitoa na maneno mbalimbali ambayo wanayatoa, na yote hayo ni kukengeusha itikadi ya wema waliotangulia. Na nilitaja mfano kuonesha kwamba Allah Jalla wa Ala yupo juu. Nilitaja mfano kama sisahau, sijui kama nitaja jana Kojani au wapi, wallahu alam, lakini nilitaja hadithi ambayo kaitaja al-Imamu Muslim, tukio la Muawiya ibn al-Hakami radhiyallahu anhu alipompeleka jaria wake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa anapeleka shitaka na anataka ushauri kwenye jambo la kumwacha huru. Alipompeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza jaria, aina Allahu wa man ana?